Mkono sasa. Nataka vile uko kwa huwezi kufanya. Fanya sasa. Eh?
Haiwezi kunyoka.
Kwa huwezi kunyoka. Anza kunyosha. Si mkono umevunjika. Si uko na hizo document hizo. Fanya kabisa. Imewekwa lini plaster? Jumamosi. Aendelea kufanya. Kwa unaweza kufanya hivyo. Fanya tu vile uko huwezi kufanya, fanya. The same God anaunganisha huo mkono. The same God anakuunganisha maisha. Fanya tu vile uko huwezi hata kunja, si uko huwezi kunja hivyo. Kunja sasa vizuri. Uko unaweza kushika hata microphone hiyo. Shika, mpatie microphone ashike mwenyewe na huo mkono, ashuhudie mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Hallelujah. Haya, haumi tena. Yale unaweza kuswing. Hiyo kitu ni nzito, lakini waweza. Si uamini wa mkono nimekuwekelea Mungu amekutendea. Si uamini huo mkono nimekuwekelea Mungu amekutendea. Thank you for your healing and perfection of this hand. Walisema uko kugonga hivi unasikia uchungu. Hebu gonga sasa. Gonga mwenyewe. Eh? Gonga tu vizuri. Sio unasikia uchungu sababu ya mkono. Ah, gonga vizuri sasa. Gonga. Hakuna kitu. Hata uchungu hakuna. Inua mikono yako Yesu. Sema asante Yesu kwa sababu ya uponyaji wa dada yetu. Kama si wewe Mungu isingelitendeka. Baba, tunarudisha utukufu kwa sababu ya huu mkono umeuponya. Anasema asikii uchungu tena kwa utukufu wako. Anaweza akakuja vidole, kuja vidole. Asante Yesu. Sasa ukanyosha kwa haraka, nyosha haraka haraka na alikuwa hawezi kufanya. Utukufu mrudie Mungu. Utukufu mrudie Mungu. Wow. Thank you for your healing and perfection. Unajua ningekuwa mimi daktari ningefungua. Lakini kwa sababu mimi si daktari, siwezi kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameshaunganisha huko. Huyu ameunganisha. Sasa hivi kuna utofauti gani vile ulivyokuwa uko hapa na sasa hivi baada ya kuombea? Nisikie.
Nasikia vizuri sana sasa.
Sasa hivi unasikia vizuri?
Nilikuwa sisikii amani. Mimi sasa hivi nasikia niko na amani.
Na uchungu hakuna.
Hapana.
Uchungu umeisha kabisa. Wow. Glory to God. Father, we thank you. We speak protection and the covering of the Holy Spirit. Every spirit of a snake iliyomtokea na ikasababisha maafa haya, may silence wa uchawi. In the name of Jesus. Kuanzia leo nimekufunika kwa moto. In Jesus name. Sema amen.